Striker Chris Mugalu ataongoza mashambulizi kwenye mchezo dhidi yao na Tanzania Prison kwenye uwanja wa Nelson Mandela, na ameendelea na kasi yake ya kufumania nyavu mara baada ya usiku wa juzi kuifungia timu yake mabao mawili kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Mlandege. Lakini wakati akifanya hivyo, mambo yanaendelea kuwa tofauti kwa nyota aliyetua kibabe katika timu hiyo Bernard Morrison BM3, moja kati ya wachezaji machachari ambaye kwa kiasi kikubwa amekuja vizuri hapa Tanzania kutokea Ghana na amefanya vizuri, lakini pia amewachanganya sana watani wa jadi Simba pamoja na Young Africans mara baada ya kucheza Yanga kwa muda mfupi, lakini baadaye pia mambo kama hayakueleweka hivi, yuko Simba sasa, lakini mambo ni kama hayaeleweki. Lakini wakati Mugalu aliyesajiliwa naye katika kipindi kimoja akiendelea kuwatungua makipa wa timu pinzani, mabao yanaonekana kukauka kwa Morrison ambaye wengi walitegemea angekuwa tishio katika kufumania nyavu kutokana na makali aliyoonyesha ndani ya muda mfupi aliocheza Young Africans. Winga huyo Mghana tangu alipoifungia Simba bao katika mchezo wa ngao ya jamii dhidi ya Namungo FC Agasti 30 hajaweza tena kufanya hivyo katika mechi 7 mfululizo zilizofuata za Simba katika ligi kuu, zile za kirafiki dhidi ya Mlandege, Biashara United, African Lyon, EF Gwambi na JKT Tanzania, Mtibwa Sugar. Katika mchezo dhidi ya Namungo, Bernard Morrison ndiye aliyefunga ama aliyefungia Simba bao la pili kwa shuti la mguu wa kulia, huku la kwanza akisababisha yeye kutokana na penalti ambayo ilipatikana mara baada ya kufanyiwa madhambi katika eneo la hatari. Lakini mara baada ya hapo, nuksi ya kutofumania nyavu inaonekana kumwandama Bernard Morrison, kwani anashindwa kufunga bao katika jumla ya dakika 319 alizocheza kwenye mechi 7 za kirafiki na za ligi kuu ambazo aliweza kucheza. Alianza katika mechi dhidi ya Ihefu ambayo Simba iliibuka na ushindi wa bao 2-1, aliocheza kwa dakika 67 na baadaye akashindwa kufunga katika sare ya 1-1 dhidi ya Mtibwa Sugar ambao nao pia alikuwa uwanjani kwa dakika 67, lakini mambo yakaanza kugeuka kwa Morrison katika mechi zilizofuata ambazo Simba ilicheza dhidi ya Biashara United, Gwambi na African Lyon na JKT Tanzania, kwani zote alianzia bench licha ya kuingizwa uwanjani hakuweza kufunga bao. Katika mechi dhidi ya Biashara, Bernard Morrison aliingia katika dakika ya 72 na kushindwa kufunga, akacheza kwa dakika 22 dhidi ya Gwambi na bila bao, na kisha katika mchezo dhidi ya African Lyon hakufanya hivyo licha ya kucheza kwa dakika 28 za mchezo. Lakini katika mchezo wa juzi wa kirafiki dhidi ya Mlandege, benchi la ufundi la Simba lilimpa fursa ya kucheza dakika 90, lakini licha ya timu hiyo kushinda bao 3-1, Morrison aliondoka patupu, huku mabao hayo yakifungwa na Chris Mugalu aliyepachika mawili na ilikifungwa na Ibrahim Ame ambaye pia alifunga bao moja kwenye mchezo huo. Kitu kikubwa cha kujivunia ambacho Morrison amekifanya katika mechi hizo 7 alizocheza ni pasi za mwisho, moja ambayo ilizaa bao dhidi ya Chris Mugalu katika ushindi wa mabao 3-0 ambao Simba walipata dhidi ya Gwambi na Football Club. Lakini Sven ni kama anamtetea hivi, kocha mkuu wa Simba Sven Vandenbroeck hata hivyo amemtetea Bernard Morrison na kusema takwimu hizo sio kitu anachotilia sana maanani, isipokuwa namna wachezaji wanavyocheza. Takwimu hazini hitimishi kila kitu katika mchezo wa soka, ingawa zinasaidia kumjenga mchezaji, lakini katika hali ya kujiamini, jambo la muhimu la kuangalia ni mchango wa mchezaji ndani ya uwanja, namna anavyocheza. Unaweza kuwa na takwimu nzuri na usicheze vyema, sema Sven ambaye anajiandaa kwa jina yake kuweza kuivaa Tanzania Prison kesho katika mechi ya ligi kuu ambayo inapigwa Sumbawanga kwa mkoani Rukwa kunako dimba la Nelson Mandela, ambayo Simba atakuwa anacheza hapo kwa mara nyingine mara baada ya ile fainali ya mchezo wa FA ambao walicheza dhidi ya Namungo ambako waliweza kupata ushindi pale. Nakumbuka Simba vizuri sana pia kwa sababu ya kile ambacho waliweza kukipata. Lakini yote kwa yote nadhani umeweza kushuhudia, umeweza kuona jinsi na namna ambavyo mambo nadhani yamekwenda, jinsi ambavyo michakato imekwenda. Lakini kiwango pia cha Bernard Morrison kwako wewe unakionaje? Unaona kiwango cha aina gani? Ameshuka ama unadhani kuna nini kinachoendelea kwa upande huo? Lakini yote kwa yote nadhani unaweza pia ukaniandikia na kunijuza hapa kipi ambacho umekiona cha ziada kwa BM 3 kwa maana ya Bernard Morrison ambaye kwa kiasi kikubwa amesajiliwa na Simba katika dirisha hili kubwa la usajili akitokea Young Africans, na hivyo pia kuwa sehemu ya wachezaji ambao wapo katika kikosi hicho na wale kupata nafasi kadiri pia mwalimu anavyoona inafaa kuweza kumtumia, na mara zote imekuwa hivyo, na hizo ndizo ambazo zimekuwa takwimu na kuweza kuangalia jinsi na namna ambavyo unaweza ukatazama ukajijuza na ukaniambia kwa kiasi kikubwa nini ambacho wewe unakitazama, nini ambacho unakiona kwa michezo hii ambayo imepata nafasi ya kuweza kucheza. Yote kwa yote, ni nafasi gani ambayo unafikiri akiipata kwa maana ya Kuweza kuperform ama performance yake inaweza kuwa nzuri zaidi endapo akipata nafasi ya aina gani. Mchezaji ambaye kwa kiasi kikubwa alikuwa tishio mpaka anafanikiwa kwenda kutua na kuangalia jinsi na namna ambavyo mambo yanaweza kuwa kwa upande wake mchezaji huyu machachari, ndivyo ambavyo wanasema wengine na mengine yote mbalimbali. Kale kambwembwe tuachie sisi soka la uwanjani, tuachie wenyewe vijembe, tuachie Juma Lokole Instagram, tuachie wa Dar es Salaam. Watu wa Morogoro wametuma salamu kaka Morrison, hakikisha kwamba unafanya vizuri, kwa maana ya watu wanatazama kuweza kuona mapungufu zaidi, kwa maana ya upande wa pili kule alikotoka, watu wanataka kumuona ana drop zaidi, watu wanataka kumuona hafanyi vizuri, na hivyo ndicho ambacho kinaendelea kuchukua nafasi. Bernard Morrison kwa jina lake la soma kwenye TMS ya transfer matching system kama mchezaji wa Young Africans anacheza Simba, batishi yeye kuwa mchezaji wa Simba walipaswa kuondoa jina la Bernard Morrison. Kwa nini Morrison kwenye TMS anasomeka Young Africans leo? Kwanza, usajili wa Morrison sio wa kimataifa, nikimaanisha ni usajili uliohusisha club za ndani kwa ndani, maana shirikisho moja ambalo ni TFF. Kama angekuwa anatoka kusajiliwa nje, ingekuwa lazima aombe kibali cha ITC International Transfer kwa kuwa na hama Free Federation kwenda federation nyingine, na ingelazimu mpaka kwenye TMS kuupload upya. Labda Young Africans waje na sababu ya mkataba kutokamilika la kusema TMS inasoma kama mchezaji wa Yanga hawawezi kuwa kigezo cha wao kuweza kubatisha mkataba huo. Lakini Young Africans imepata wapi dokumenti za siri za klabu ya Simba? Ni jambo la kujiuliza, kuna tatizo hapo. Unaweza pia ukaangalia jinsi na namna ambavyo mambo yanakwenda, tukajiuliza kwa pamoja, sababu ni maswali ambayo bado hayajajibika na hayajapata majawabu ya moja kwa moja. Lakini yote kwa yote, nieleze hapa kwenye maoni ni kiwango cha aina gani umekiona kwa BM3, nini ambacho ama ni wapi ambako nadhani anakwama, nini ambacho anataka kukifanya kwa upande wako unavyoona, unavyotazamia na yote ambayo unaweza ukaeleza pia. Karibu kupitia hapa, nieleze kwenye comments hapo, mimi nitasoma maoni yako kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuweza kuyaandika. Nadhani anakwama wapi, pia ni wapi alipofanikiwa zaidi, ni maneno ambayo unaweza ukanieleza ama ni yale ambayo unaweza ukaniambia moja kwa moja, licha ya nafasi alizozipata tofauti tofauti na yote ambayo kuchukua nafasi kupitia hapa Dream Online TV. Karibu sana, kisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari hakikisha kwamba unaendelea kuzipata taarifa hizi mbalimbali bila kikwazo cha aina yoyote ile. Mimi naitwa Kevin Novat, nilikuletea hono pia uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa hizi mbalimbali za kimichezo, tukitazamia wachezaji ambao wamesafiri na Simba, wakikosekana wachezaji takriban kama sita hivi, watatu kati ya hao wakiwa ni majeruhi, lakini ikishuhudia pia mchezaji kama Chama pamoja na wao wakienda kushughulikia hati zao za kusafiria, ndivyo ambavyo wanasema ama passport ambazo inaonekana kuisha muda, huku pia wakielekea kwenye michuano ya kimataifa kwa maana ya klabu bingwa barani Afrika, na hivyo lazima wawe navyo mkononi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapata mwendelezo mzuri. Baadaye tena kwenye taarifa zingine.